Habari, karibu tena katika channel. Hey, habari, karibu kwenye channel yangu. I am the PainBoy Trainer, I am the here, I am the best of all the time. Hey, na leo niko hapa kuwatoa na kuwapa siri ambazo hautaka uambiwe na mtu yoyote. Umeelewa? Hata ukienda sehemu yoyote watu waweza wakakupa hizi siri ambazo ni faida kwa wale ambao wanafanya mazoezi tu. Kama wanafanya mazoezi, jua unapata faida zifuatazo. Kwa watu wengi wameshazoea kwamba kujua kwamba mazoezi ni afya, it's okay. Mazoezi ni afya, na wengine wanafanya mazoezi ili wapungue. Lakini mazoezi ni zaidi ya kupungua. Mazoezi ni zaidi ya ambavyo unafikiri. Kuna faida nyingi ukiachana na hizo ambazo watu wanakuambia, ambazo unazisikia ama umeshazisoma mahali. Kuna faida nyingi ambazo mazoezi yanatoa, sema hazizungumziwi mahali popote na hakuna mtu yoyote atakaye kuambia. Umeelewa? Lakini leo nataka nikusanue faida ambazo utazipata kwenye mazoezi, ama kama unafanya mazoezi ambazo utaambiwa na mtu yoyote zaidi ya mimi leo ndo naikuambia. Kwa hiyo kama ni mgeni katika channel hii, bonyeza neno subscribe, bonyeza neno like ili niendelee kukudondoshea madini. Na siri namba 1 ambayo hujawahi kuisikia ni kwamba mazoezi yanafanya usizeeke haraka. Unaweza ukanipinga kutokana na theory za dunia ama mitazamo ya watu. Ni kwamba mtu ambaye anafanya mazoezi licha ya kwamba kuzeeka kupo, lakini ni mtu ambaye azeeki haraka. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu ambaye ni mnene, umeelewa, anawahi kuzeeka kwa sababu ya muonekano wake. Unakutana na watu wengi huko njiani wana umri mdogo, ni watoto wadogo, lakini miili yao kwa sababu ya unene anaonekana ni kama mtu mzima, anaonekana ni kama mama ama ni mbaba, na wakati unakuta ni mtoto mdogo. Umeelewa? Kwa mtu ambaye anafanya mazoezi ni hiyo kuwa mnene ama kuonekana na umri mkubwa au ambao huendani na miaka yake ni uongo. Umeelewa? Kwa hiyo mazoezi faida yake nyingine ambayo ulikuwa hujui ni kwamba hauzeeki haraka, kwa sababu hata ufanyaji kazi mwilini mwako, seli, homoni zinakuwa balanced. Kwa hiyo injini ya mwili wako inakuwa bado iko sawa sawa na inafanya kazi kisawa sawa. Kwa hiyo mtu ambaye anafanya mazoezi ni ngumu kuzeeka haraka. Hiyo ni kitu wenzetu wazungu wameigundua mapema, ndio maana asilimia kubwa wazungu wamefanya mazoezi ni kama lifestyle yao. Ndio maana wazungu unakuta ana umri mkubwa na miaka mingi, lakini bado anaonekana kijana, kutokana na kwamba wenzetu wameweza kuwekeza na kujua umuhimu wa mazoezi na kuanza kufanya. Unaweza ukajua na usianze. Watu wengi mpaka leo mabakia stori zao ni kwamba oh, mimi nitaanza, nitaanza, miaka inaenda, siku zinaenda, wana excuse nyingi. Mtu anasema sina hela, sijui ya kulipa jimu, sina nini. Yaani ukishaona mtu ana excuse kama hizo ni kwamba hayupo tayari. Kwa hiyo siri namba 1 nimekusanua ni hiyo, kutokuzeeka haraka. Siri namba 2, mazoezi yanafanya unakuwa na muonekano, appearance ya nje. Unaelewa? Appearance ya nje inakuwa na muonekano mzuri. Watu wengi wanaofanya mazoezi wakivaa nguo zinawakaa vizuri. Unaelewa? Kwa sababu anakuwa na muonekano mzuri. Kwa sababu gani? Ya mwili wake unakuwa unaendana kwanza na umri wake. Unaelewa? Kwa sababu gani? Unaweza ukawa unanunua nguo za gharama kubwa, lakini kwa sababu ya muonekano wako hizo nguo zikawa hazikupendezi. Ndio maana ukiangalia asilimia kubwa ya mamodo, umeelewa, watu ambao wanafanya fashion, watu ambao wana brand nguo kwenye maduka makubwa ni watu ambao wana muonekano mzuri. Ukiangalia katika jezi za Simba na Yanga, wale wanaozi brand ile zikitoka ni watu ambao wana muonekano mzuri, umeelewa? Kwa hiyo mazoezi, faida nyingine ama siri nyingine ni kwamba yanakupa unakuwa na muonekano mzuri. Maana hata ukivaa nguo unapendeza, hata kama ni ya buku. Unaelewa? Unaweza ukawa na nguo za gharama, lakini kama ni mnene mnene na minyama minyama, huwezi ukawa ukapendeza. Unaelewa? Au muonekano wako nje ukaonekana mzuri. Unaelewa?
Faida nyingine ambayo ni small point hapo ni kwamba unakuwa nywele zinarefuka, nywele zinakuwa na muonekano wa asili. Unaelewa? Mtu ambaye unafanya mazoezi kama mimi, nywele zangu hizi hapa ni za asili na zimekuwa hivi kwa sababu nafanya mazoezi. Kwa sababu ya homoni mwilini zinafanya kazi sawa sawa. Kwa hiyo hata nywele zinanawiri, nywele zinapendeza, unaelewa? Unakuwa nyeusi. Kwa sababu gani? Ya kwamba ndani ya mwili hakuna sumu nyingi. Ndani ya mwili homoni zipo normal, zinafanya kazi vizuri. Kwa hiyo hata nywele zinakuwa zina muonekano mzuri. Hata nyusi kope zinakuwa na muonekano mzuri. Hiyo ni siri namba 2 na nimetoa na sub point yake. Na siri namba 3 ni mtu ambaye unakuwa unajiamini. Watu wengi wanaofanya mazoezi ni watu ambao wanajiamini. Ni watu ambao wanafanya maamuzi wao wenyewe. Kwa sababu ukiwa unafanya mazoezi, yale maumivu unayoyapitia, zile process ni zinakutengeneza. Unakuwa ni mtu ambaye unajiamini, una confidence, unaweza kukutana na watu ukaongea nao bila kuwa na wasiwasi, bila kuwa na uoga. Umeelewa? Kwa hiyo faida nyingine ya mazoezi ni mtu ambaye unakuwa unajiamini hata mbele za watu. Watu wengi hawajiamini kwa sababu ya mionekano yao. Tukicombine hizi hapa. Mtu kwa sababu ana muonekano mzuri anakuwa hajiamini, mtu ni mnene anakuwa hajiamini. Umeelewa? Kwa hiyo faida nyingine ya mazoezi inakufanya unajiamini, unakuwa comfortable kwa sababu ya muonekano. Watu wengi wenye muonekano ni watu ambao wanajiamini, ni watu ambao wanaweza wakatoka mbele za watu wakaongea, ni watu ambao wana confidence. Kwa hiyo mazoezi yanakujenga confidence, hata wale maumivu unayopata ukiwa unafanya mazoezi yanakujengea confidence, hata kwenye maisha, hata katika kufanya maamuzi. Hiyo ni siri namba 3. Unakuwa unajiamini na una uwezo wa kufanya maamuzi kwa wakati sahihi na kukutana na watu na kuongea nao bila kuwa muoga. Na siri namba 4 ambayo watu wengi hawatakuambia, mazoezi yanakufanya unakuwa na uzazi. Unaelewa? Watu wengi siku hizi tunaona ni wagumba, wengi wanahangaika na madawa ya nguvu za kiume, wengi hawapati watoto. Nakupa siri, ukitaka kupata mtoto, kama unahangaika upati mtoto, siri namba moja hapo ni kufanya mazoezi. Fanya mazoezi. Watu wengi ambao wanafanya mazoezi ni kwamba homoni za mwilini zinakuwa zipo normal muda wote. Na process moja hapo ya kupata mtoto ni lazima homoni zibalance. Ndio maana ukienda hospitali wanakupa madawa ya kubalance homoni kwa sababu hazija balance. Na hiko kitu ni kwamba ndugu zetu watu wanaojiita secret society ili waweze kuuza dawa, ndio maana wameleta maproduct watu wale mavyakula ambayo hayaeleweki eleweki, mradi tu kuvuruga homoni za mwilini ili wao wapate kuuza dawa. Unaelewa? Kwa hiyo ukitaka kutoka humo katika dunia sasa hivi huwezi ukakwepa kula ma product. Kwa hiyo siri nyingine ni kufanya mazoezi usaidie mwili kuondoa sumu ili homoni za mwilini ziwe normal. Hii itakusaidia wewe kama katika uzazi, wanaume na wanawake. Wanaume wengi wanahangaika nguvu za kiume, wanawake ugumba. Iko kitu utaka ukisikie. Watoto utapata tena wenye afya njema. Kwa hiyo ni siri nyingine ambayo leo nakusanua katika channel yangu hii. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni, bonyeza subscribe. Kama una mawazo tofauti na mimi ama unapenda kuchangia hizi hoja, unaweza ukaandika katika upande wa comment section. Unaelewa? Na pia usisahau kulike hii video. See you next time. Shout out.